GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Leo kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambaye mwenyewe angependa awepo hapa leo, napenda kusema sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefarijika sana na taasisi hii. Kwanza kwa kuamua kuwekeza kwenye elimu, kwa sababu moja ya jambo kubwa ambalo linafanyika hii leo ni jinsi gani tunashuhudia vijana wa Kitanzania wameamua kuja na ubunifu katika elimu. Asasi ya Dream Tree ni asasi ambayo ilikuja ofisini kwetu miezi michache iliyopita ikija na idea kwamba inaonaje kipindi hiki ambapo watoto wako likizo tunaweza tukashirikiana na serikali kuhakikisha watoto wanapokuwepo likizo wanasoma. Na baada ya majadiliano marefu walikuja na idea nzuri sana kwa kusema kwamba kwa sababu wao taasisi hii inashughulika na digital platforms na mambo ya IT, kwa hiyo wakaja na idea ya kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuendesha zoezi la insha kwa Kiingereza na Kiswahili kwa watoto wetu wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne wa shule zote za sekondari nchi hii. Na wao wana platform yao ambayo ni MyBook. Tuliipitia ile na wataalamu wetu wa je, iko user friendly, watoto wanaweza wakaitumia. Na nafurahi kusema siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu sasa tunaenda kuzindua rasmi mashindano haya ya insha kwa ajili ya watoto hawa. Na insha hii itaendeshwa kwa lugha zote mbili ambazo ndio lugha ambazo zinatambulika nchi hii na tunaitumia kwa maana ya Kiingereza na Kiswahili. Wote tunafahamu kwamba insha imekuwa na mchango mkubwa sana katika kusaidia watoto, hasa kuwawezesha au kuinua uwezo wao wa kufikiri, uwezo wa kuandika, kufanya tafiti pamoja na kujieleza. Na tulikubaliana na taasisi kwamba tutaendesha katika hizi lugha mbili, na insha hii itaendeshwa katika muda wa mwezi mmoja. Hivyo nitoe wito kwa watoto wote kutembelea tovuti hii ya www.mybook.co.tz. Ukiingia mule utaona kuna fomu moja rahisi sana ambayo utajisajili, kisha utaupload insha yako. Na insha ukiingia mule utaona mada ambazo zinatakiwa zungumziwe, mada mbalimbali. Huu ni nafasi nzuri sana kwa watoto wetu kipindi hiki ambapo wapo nyumbani, pamoja na vile vipindi ambavyo vimekuwa vikiendeshwa na TBC ambao tunashirikiana na NECTA pamoja na Global Education Link. Ni vema pia watoto wajengewe uwezo sasa wa kufikiri, kuandika na kujenga hoja. Na kama unavyofahamu duniani sasa hivi hilo ndio eneo ambalo tuna changamoto nalo kubwa. Tuna wasomi ambao hawawezi kujenga hoja, tuna wasomi ambapo wao wanashindwa kuandika japo wanakuwa na mawazo mazuri sana. Kuna wasomi ambao wana changamoto ya kufikiri kwa haraka na kuleta masuluhisho mbalimbali. Kwa hiyo mazoezi ya insha sisi kwetu kama Ofisi ya Rais TAMISEMI au kwenye sekta ya elimu ni mazoezi muhimu sana. Na Tanzania ina historia kwenye eneo hili. Tumekuwa tukiongoza kwa miaka mingi sana kwenye insha, mashindano ya insha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na yale mashindano ya insha katika Jumuiya ya nchi za Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Na watoto wetu wamekuwa wakiongoza kwa sababu walikuwa wakiandaliwa. Kwa hiyo hii ni platform muhimu kwa wazazi wote wale kwa kuanzia ambao watakuwa na access na internet pamoja na kwa wale hasa maeneo ambayo yana coverage kubwa ya internet na kompyuta, kuhakikisha tunawasimamia watoto kuandika, na maelekezo mengi yatatolewa kwenye ile website kuona jinsi gani mtoto anaweza kujisajili, jinsi gani mtoto anaweza kuandika na jinsi gani anaweza kusubmit kazi yake. Na tukumbuke, nimalizie kwa kusema kazi hii ni ya mwezi mmoja, Kuanzia tarehe 1 ambayo ni leo Juni 2020 mpaka tarehe 30 Juni mwaka 2020. Nitoe wito kwa wazazi wote, walezi, pamoja ndugu na jamaa, kaka, dada kule nyumbani, kuhimiza watoto wetu, wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza mpaka cha nne kushiriki kwenye zoezi hili. Na siku ya mwisho tutahitimisha na tutawatambua watoto waliofanya vizuri na tutatoa zawadi. Na ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kitaalam, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumebainisha walimu mahiri ambao watatumika katika kuhakikisha kwamba watoto haya mazoezi yanasahihishwa kwa kuzingatia umahiri, kwa kuzingatia vigezo vyote vya kusahihisha insha, ili siku ya mwisho tunapopata washindi tunawazawadia wawe ni washindi kweli, na iwe ni motivation kwa wale wengine ambao hawajashiriki. Kwa hiyo sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunahakikisha kwamba insha zitasahihishwa na walimu mahiri. Kwa hiyo nimalizie kwa kuipongeza sana taasisi na vijana hao wa Kitanzania wa Dream Tree kwa niaba ya Waziri wa Nchi Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa kufikiri na kuamua kuweka mawazo yao katika uhalisia au into practice. Kwa sababu siku ya mwisho mawazo haya yatakuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi hii. Na kama nilivyosema, siku ya mwisho tutatoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri. Lakini hata yule ambaye hajafanya vizuri, kushiriki ni ushindi. Kwa sababu kushiriki kwanza itakuwa inaonyesha kwamba ameamua. Kushiriki kutamsaidia kubainisha mapungufu yake kwenye eneo la kufikiri, kwenye eneo la kuandika na kujenga hoja. Kwa hiyo nitoe rai kwa yoyote ambaye atakuwa na nafasi, wazazi, walezi, tuhakikishe kwamba tunawasaidia na kuwahimiza watoto wetu kushiriki. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Hili litakavyokwenda, hatuwezi kuwaacha watupu vijana hawa au wadogo zetu. Lazima tuwawekee chachu ambayo itawafanya waweze kushindana vizuri zaidi na watuandikie insha ambazo zilizo bora. Zawadi ambazo tunatarajia kutoa kwa sababu ni zoezi la Tanzania nzima, kwa hiyo tutatoa zawadi kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10. Na kwa mshindi namba 1 mpaka namba 5 wote watapata zawadi za laptop ama kompyuta mpakato pamoja na fedha taslim, kwa maana ya kwamba mshindi wa kwanza ni laptop na shilingi 500,000, wa pili laptop 400,000, wa tatu laptop na 300,000, wa pili, wa nne laptop na 200,000, na huyu wa tano ni laptop na shilingi 100,000. Kuanzia mshindi wa 6 na mpaka wa 10 hawa watapata pia fedha taslim kiasi cha shilingi 100,000 moja, lakini pia kuna zawadi ya vyeti vya kuwatambua wanafunzi hawa ambao watakuwa wamefanya vizuri ambavyo vitatolewa na TAMISEMI. Lakini pia kutakuwa na program maalum ya kuwafundisha washindi hawa 10 matumizi bora ya mitandao, ambayo hiyo sasa itaratibiwa na Dream Tree. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunatarajia kupatikana kwa washindi wetu katika shindano hili la insha. Lakini pia kutakuwa na sherehe maalum ya kuwatambua, haitofanya tu hivi hivi. Maanake baada ya insha hii kukamilika kutakuwa na shughuli maalum itakayoandaliwa, na tunatarajia kama Mungu akipenda mgeni rasmi awe Mheshimiwa Rais au mwakilishi yote ambaye atamtuma katika kuwakabidhi ama kuwatambua vijana watakaofanya.